Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ibana, mambo vipi Mtanzania? Karibu sana kwenye taarifa ambazo uzifahamu na inawezekana unazifahamu, lakini nakujuza kwa kina zaidi, uchambuzi wa kina wa habari, maelezo pamoja na usahihi wa habari hizo. Mimi ni Kevin Novat, karibu sana kupitia Dream Online TV. Usisahau kusubscribe, baada ya hapo bonyeza alama kengele, alafu na hapo ukia taarifa zote bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Karibu sana, tuelekee pale Msimbazi ambako kikosi cha Simba kimekuwa na moto wa aina yake, kwani tangu waanze kumega viporo vyao msimu huu kasi yao inatisha, hawajapoteza hata mchezo mmoja, wao wanavipigia tu. Rekodi zinaonyesha kuwa ni michezo mmoja walishinda kwa idadi ndogo ya mabao kuliko michezo yote ambayo imecheza. Wameruhusu mabao mawili huku wakifunga mabao 13. Rekodi zote zao zipo namna hii kwa mechi tano za viporo ambao Simba wamecheza, kipa Aishi Manula kukaa langoni. Simba walishinda 3-0 dhidi ya Mwadui uwanja wa Taifa. Yanga dhidi ya Simba, Simba kashinda 1-0 uwanja wa Taifa. African Lyon dhidi ya Simba, Simba kashinda 3-0 Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta. Azam dhidi ya Simba, Simba kashinda goli 3-1 uwanja wa Taifa. Na Lipuli dhidi ya Simba, Simba kashinda goli 3-1 uwanja wa Samora. Beki wa Simba Pascal Serge Wawa amesema kuwa mazoezi wanayopewa na Mbelgiji Patrick Aussems ni ushirikiano ndani ya timu unaobeba. Kazi sio nyepesi, kwani ipo wazi kila timu inaonyesha ushindani. Kutafuta pointi tatu ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tunapata matokeo, amesema Pascal Serge Wawa. Kwa upande mwingine, bao la Hamisi Jocelyn Tambwe baada ya kuingia na kupata nafasi dhidi ya Lens dakika 75 akimaliza pande la pasi la Heritier Makambo aliongeza mzigo kwa mabingwa tetezi Simba kufikia kwa sasa, ambako pointi tatu walizobeba jana zinawafanya afikishe pointi 64 kwenye msimamo wake ikiwa ni namba moja, huku Simba wakiwa na pointi 48 baada ya kucheza michezo 19 kwenye ligi ya msimu huu. Kwa ushindi huo Yanga wameongezea mzigo pointi 16 ili wawafikie hapo walipo, na kama watakuwa na presha basi kazi itazidi kuwa ngumu, kwani watakuwa wanakula viporo wakiwa na presha pamoja na mzigo huo wa pointi 16 ambao kwa mahesabu ya haraka haraka ni mahesabu ya michezo karibia mitano na sare moja. Endapo Simba wakishinda michezo hiyo basi watawafikia, endapo pia wanatakiwa waendelee kukaza na kuona kwamba kila mchezo ni muhimu. Kocha Mbelgiji Patrick Aussems kuwatazama wachezaji wake kisha akawaambia mashabiki wasiwe na hofu, kazi nyepesi kwake, kwani hesabu zake ni kwa pointi tatu muhimu. Ipo wazi tuna ratiba ngumu na ushindani mkubwa. Uwezo wa wachezaji wangu unaimarika kila siku na malengo yangu ni kushinda kila mechi. Sina hofu hiyo, mashabiki wasiwe na presha, kila timu ama kila kitu kinawezekana, amesema Aussems. Simba leo wanashuka dimbani kumenyana na Stand United wakiwa na kumbukumbu ya kushinda mchezo wao wa kwanza waliokutana uwanja wa Taifa kwa mabao 3-0 ambako ilifungwa kunako uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam ambako sasa ni maarufu kama kwa Mkapa. Wakati huo wanakutana kunako uwanja wa Taifa, Simba wakishinda goli 3-0, wenyewe Mwadui wakiloa bila kuondoka hata na goli moja la kifutia machozi. Leo Simba wanadondoka CCM Kirumba pale Shinyanga kuweza kupambana na Stand United ambako waliweza kumchabanga Young Dar es Salaam Africans kunako mchezo wao walikutana pale, wakihakikisha kwamba Yanga hawezi kuondoka na ushindi, na ndio mchezo pekee ambao Yanga ameupoteza kunako msimu huu. Lakini moja pia kati ya vitu ambavyo ni mahesabu makubwa ya timu ya Stand United ikiwemo Bilali Bilo ni pamoja na kuweza kuwafunga Simba, lakini pia kuweza kupata pointi tatu nyumbani. Lakini moja kati pia ya mahesabu mazuri ambayo Simba wanafanya ni kupata hizo pointi tatu ugenini, lakini pia kuondoka na ushindi kama ambavyo kocha mkuu Patrick Aussems ameendelea kutangaza na kusema kwamba yote kwa yote ambacho leo wanakifanya ni kuhakikisha kwamba wanapata pointi tatu katika mchezo huo na kuweza kuondoka na pointi tatu katika kuhakikisha pia anajiwekea nafasi nzuri. Kumbuka Simba kwamba kwa nafasi ya tatu na pointi 48, nafasi ya pili ni Azam Football Club yenye pointi 53, nafasi ya kwanza wanashikilia Young Dar es Salaam Africans wenye pointi 64 baada ya kucheza mchezo wao dhidi ya Lions kunako uwanja ugenini ambako pia waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli lilofungwa dakika ya 75 na Jocelyn Tambwe ambako alitokea bench baada ya kuchukua nafasi ya Mrisho Khalfan Ngassa, baada ya hapo kuweza kufanya maajabu makubwa ambayo yalisababisha kuweza kuondoka na ushindi.
Na pointi 3 na kujihakikishia pia kuendelea kukaa kileleni, ambako pia Mwinyi Zahera ameendelea kuwazungumzia wachezaji wake na kina pia kufanya mahesabu mazuri baada ya timu kushindwa kupata matokeo dakika zote 70 na kadhaa hapo, baada ya Jocelyn Tambo kuingia tu shughuli ikawa nyepesi na Alliance wakaloa katika uwanja nyumbani. Pole Alliance, lakini pia hongera Young Dar es Salaam Africans. Usisahau kuacha maoni yako kuhusiana na taarifa hii, andika chochote kuhusiana na taarifa hii, lakini baada ya hapo pia hakikisha una subscribe. Baada ya hapo kisha subscribe, bonyeza alama ya kengele. Baada ya hapo unapata taarifa zote mbalimbali bila wasiwasi wa aina yote kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novat. Hii ni sehemu sahihi kwa ajili yako kupata taarifa zote mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Uwe na wakati mwema utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali, lakini usisahau kutafakari kidogo kuhusiana na Ligi Kuu Tanzania Bara. Kila siku tunakumbushana kidogo kuhusiana na hili ambalo timu mbalimbali zingawa zinaendelea kupambana, lakini hazifahamu hasa nani ni mdhamini mkuu wa Ligi Kuu Tanzania Bara TPL baada ya Vodacom kujiondoa kunako kuidhamini Ligi Kuu. Sasa baada ya hapa timu zinapambana mpaka hapa tuna zile timu tatu, nazungumzia three top teams ambazo ziko juu zinapambana kwa ajili ya ubingwa, lakini hawafahamu nani ni mdhamini wa mashindano haya ya Ligi Kuu Tanzania Bara. TFF bado wanapambana katika kuhakikisha kwamba wanapata mdhamini ambaye atahakikisha kwamba mshindi, lakini pamoja na wale wengine wote wanapata zawadi, lakini pia na yale yote ambayo yanahitajika kunako Ligi Kuu Tanzania Bara pale itakapofikia ukingoni. Kwa hiyo tusubiri kuona yapi ambayo yatatokea.